Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekijibu POSHY Queen baada ya kashfa na maneno ya shombo kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Tunafahamu kabisa kwamba Mwakinyo bwana ametoa maneno ya kashfa kwenda kwa Poshy, kwenda kwa Harmonize. Kitu ambacho kimetokea ambacho kimesababisha haya yote ni kwamba Mwakinyo bwana alikuwa yupo katika mjadala au mgogoro na Harmonize kwenye suala zima la mambo ya boxing. Kama unakumbuka, Harmonize bwana alisema kwamba anataka kuingia katika tasnia hiyo ya boxing, ambapo Mwakinyo bwana, unajua kabisa kwamba Mwakinyo hiyo ndo sekta yake, hivyo basi moja kwa moja ni kama vile kumpokea hawa watu bwana uaga wa kupokea ile kinyonge. Unajua kabisa kwamba boxing bwana ni mchezo wa shurba, ni mwendo wa kupigana mangumi. Kwa hiyo the way ambavyo Mwakinyo alivyompokea Harmonize, amempokea kwa madongo kwamba sasa hivi anaonekana kwamba amepigwa albadili na Wasafi, hivyo basi ameishiwa cha kufanya, yani hana cha kufanya Harmonize, hivyo basi ameamua aanze kutafuta hela kwa kutumia nguvu, wakati hapo awali alikuwa anatafuta hela kiulaini tu, akitoa nyimbo mambo yanaenda, lakini kwa mujibu wa Mwakinyo alikuwa anaonyesha kama vile Harmonize bwana maisha yamempiga, hivyo basi ameamua aingie kwenye ulimwengu wa boxing, yani mziki umemshinda. Sasa wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale na ni kitu cha kawaida sana, lakini sasa Mwakinyo ni kama vile amekuwa amevuka mipaka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amedondosha madongo mpaka kwenda kwa POSHY Queen ambaye ni mpenzi wa Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana wameona kwamba imekuwaje tena, mbona vichambo vimeanza kwenda mpaka kwa mpenzi wa Harmonize. Poshy amehusikaje kwenye hii sakata la Mwakinyo kupigana na Harmonize? Watu walikuwa wanahisi kwamba wanataka kutengeneza attention kwa ajili ya kuandaa huo mpambano, lakini nadhani ni kitu ambacho hakiwezekani, labda kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea behind the scene. Sasa Poshy amejibu. Poshy bwana amerespond baada ya Mwakinyo kuachia hizo kashfa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu Mwakinyo bwana aliweka maneno ambayo kiukweli ni meusi. Aliandika kwamba alimwandikia Harmonize hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba albadili ya Wasafi imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonde ameamua sasa kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu rasmi. Mtu huna kitu, kujifanya unamiliki demu mwenye makalio kama mfuko wa gitaa. Shabash, shabash mufilis. Hicho ndo kitu ambacho ameandika Mwakinyo. Sasa issue ya kusema kwamba mtu huna kitu, kijana wa Kimakonde, hapa alikuwa anamzungumzia Harmonize, kwamba huna kitu, unamiliki mwanamke mwenye makalio kama mfuko wa gitaa. Sasa hili swala bwana ndo limekuja kuibua mjadala mzito zaidi huku mitandaoni baada ya kusema kwamba kijana wa Kimakonde anamiliki mwanamke mwenye makalio kama mfuko wa gitaa. Kwa hiyo hii bwana watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hili ni dongo kwenda kwa POSHY Queen. Sasa POSHY Queen bwana na yeye pia nadhani ameelewa kabisa kwamba yeye ndiye aliyeambiwa kwamba ana makalio kama mfuko wa gitaa, kitu ambacho obviously hakiwezi kikawa kimemfurahisha sana kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi imebidi Poshy sasa achukulie hili swala serious na amemshawishi Harmonize kwamba kweli aingie ulingoni na hakikishe anampiga Mwakinyo. Kwa hiyo ni kwamba Poshy bwana ameamua kumsemea Mwakinyo kwa bwana wake ambaye ni Harmonize. Unaona bwana, kwa hiyo Poshy bwana amemsemea Mwakinyo kwa Harmonize, amemwambia Harmonize amtandike Mwakinyo kwa sababu amevuka mipaka mpaka kuja kumwambia kwamba yeye Poshy eti ana makalio kama mfuko wa gitaa. So kupitia ukurasa wa Instagram POSHY Queen ameweka ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba ulikuwa unamuhusu Mwakinyo. Na hii ni kufuatia kwa hayo maneno ya shombo ambayo Mwakinyo aliyaandika kwenda kwa POSHY Queen. Umeona bwana. So hapa tukiangalia bwana ni kwamba Poshy ameandika hivi, nataka nikusomee ujumbe wa Poshy kwenda kwa Mwakinyo baada ya vitu ambavyo Mwakinyo ameviandika dhidi ya POSHY Queen. Poshy yeye bwana amekuja ameandika hapa, ameandika kiulaini tu kwamba bwana sasa kwa nini kama mfuko wa gitaa, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Of course sio kwamba amechukulia personal sana, amechukulia tu kama kibonzo, amecheka POSHY Queen. Umeona? Yaani kwa nini kama mfuko wa gitaa? Alafu akaweka emoji ya kucheka kwamba amepuuza jambo ambalo Mwakinyo amelisema, yani jambo ambalo Mwakinyo amelisema. Yaani kitu ambacho Mwakinyo amekisema sio kwamba labda eti kimemuumiza Poshy nini, hapana, yeye amepuuza, amecheka, lakini akaendelea kwa kusema kwamba baby mpige huyu, alafu akamtagi pale Harmonize akiwa anamaanisha kwamba sasa Harmonize inatakiwa amtandike Mwakinyo, na sababu ni hiyo ya kwamba Mwakinyo bwana Amefikia hatua ya kumchamba Poshy Queen. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hilo ndo jambo ambalo sasa hivi linaendelea huko mitandaoni, na kuna page nyingi sana leo zimeripoti kufuatia kwa kitu ambacho amekizungumza Poshy Queen dhidi ya MWAKINYO. Umeona bwana? Aha. Kuna mambo mengi tu hapa yameibuka. Kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wamekuja wameandika moja kwa moja wameandika kwamba wamekuja hapa wameandika hapa chini kwamba bwana, naona mambo yameanza kuwa moto. Kwa mtu mwingine anasema bwana, MWAKINYO anamtaka nini Harmonize? Kuna page imekuja kuuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa anasema bwana, MWAKINYO amesema kwamba Harmonize anamiliki mwanamke mwenye makalio kama mfuko wa gitaa. Alafu POSHY amekuja kujibu kwa sababu bwana, nyie hawa siwaingie tu ulingoni wazichape, maana utani umezidi. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, POSHY Queen amemjibu na ameamua kumsemea MWAKINYO kwa bebi wake. Kuna page nyingine hapa anasema bwana, noma sana. Naona huyu POSHY Queen anataka kumponza Harmonize. Umeona bwana, hizo ni page ambavyo zimekuja kuripoti kufuatia kwa hiyo issue. Sasa tukicheki hapa kuna comment hapa ambazo zimejitokeza. Kuna wadau wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo ambalo limekuwa likiendelea huko mitandaoni baada ya mambo kufikia hapo yalipofikia. Kuna watu wanaona kwamba of course huu inawezekana kabisa ukawa ni utani tu, hawa jamaa wakawa wanataniana. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema bwana, MWAKINYO anapendaga sana vita za hivyo. Yaani ni maneno na hayo ni maneno ya Kitanga. Kwa mtu amesema bwana, MWAKINYO anachamba hatari kama Suzi Bale. Kuna wadau hapa wanakuambia kwamba MWAKINYO anachamba kama yule dada ambaye ana trendi na mwana anaitwa Daz Lucas, anaitwa Suzi Bale. Kwa hiyo watu wanakuambia kwamba MWAKINYO anachamba kama dada yake Daz Lucas, Suzi Bale. Okay, kuna mtu hapa bwana anasema, kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema bwana, POSHY kalio analo ila sura kwangu kiukweli hafiki. Haya, kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana da bwana, ila wanawake bwana, eti baby mpige huyu for sure. Tumempata mmojawapo wa chanzo cha kifo cha marehemu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana, kwa kweli tunamshukuru sana mama kwa kumwezesha POSHY Queen kuposti Insta story. Kwa mtu mwingine amesema bwana, wanawake bwana, hapo konde linaweza kweli kwenda kumpiga MWAKINYO lilivyokolo. Kuna mtu amesema bwana, nimeona mengine. Haya, ngoja tuone. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, tupo na Konde mpaka kifo chake ulingoni. Huyo anaitwa Boyd TZ amekuja kuandika hivyo kwamba tupo na Konde mpaka kifo chake ulingoni. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dalali Kigamboni anasema kwamba bwana, anamjaza Makonde auliwe ardhi mali. Ameandika hivyo. Arithi mali, sorry. Huyu ameandika kwamba huyu yani amemaanisha kwamba POSHY anamjaza Makonde auliwe ili yeye aweze kurithi mali. Umeona bwana eh? Okay. Haya, kuna comment nyingine hapa kwamba wanasema mfuko wa gita unavutia kiukweli kuubeba hata kama wewe sio mpiga gita mzuri. Maneno hayo ya Kiswahili nadhani utakuwa unaelewa jamaa anachokimaanisha. Anakuambia kwamba MWAKINYO amesema kwamba Harmonize anamiliki mwanamke, amesema kwamba Makonde anamiliki mwanamke ambaye ana kalio kama mfuko wa gita. Sasa hapa kuna mtu amekuja kureplay anasema kwamba mfuko wa gita unavutia ukiubeba hata kama mbebaji sio mpiga gitaa mzuri. Neno hilo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kwanza shukrani za dhati ziende kwa mama Kizimkazi, kazi iendelee. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwanza kabisa nataka nimshukuru kwanza mama, mpaka sasa hivi Harmonize amekuwa mpambanaji. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, mnatafuta hela tushawashtukia, akiwa anamaanisha kwamba yani hii issue anataka kuihype ili kweli pambano litokee, viingilio vichajiwe vya bei ya juu, pesa zitengenezwe. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, kaka Harmonize, mashabiki zako tunakupenda, shemeji atakuponza. Kuna mtu mwingine anaitwa Chaka Furniture amekuja kucomment hivyo kwamba bwana brother Harmonize, mashabiki tunakupenda, mpenzi wako atakuponza. Of course tunajua kabisa kwamba MWAKINYO ni professional boxer, amefanya hii kazi kwa muda mrefu sana na ameshapigana na watu wengi sana. Yaani ni boxer ambaye ana experience kubwa, yupo ameingia ulingoni mara nyingi. Sasa Konde kweli akijichanganya anaweza akapigwa, kwa sababu pale hatupigani maloba na nini.
Kwa hiyo anaweza akachezea kwa mujibu wa sheria za boxing jinsi zilivyo. Hakuna mateke, hakuna kukabana loba wala nini, ni ngumi tu. Zinaweza zikambana akachezea. Labda mtaani wakikutana anaweza akampasua, lakini ulingoni experience yuko nayo kubwa sana MWAKINYO. Kwa hiyo sio pambano zuri kwa Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.